What is the nature of a business?
Biashara yenye nafanya
The kind of work I do is in sandal making and also sewing of curtains, which has helped me a lot to earn my livelihood.
sandals kushona makatini, imesaidia kwa maisha yangu. Yeah.
What made you enter in this line of business?
Okay, kulingana kwanza mimi kwa maisha yangu si kusoma sana
Since I was born, I haven't had a strong educational background and also haven't had a lot of vocational training.
kubwa nikaweza kuanzisha hii biashara kwa sababu sikuweza kumaliza primary
This is the reason I got into this line of business, because I was not able to finish primary school and after reaching standard 7 dropped out.
standard 7, Baada ya kufikia standard 7 ikakuwa ni ngumu kuendelea na shule, so venye ilikuwa hivyo wazazi wangu nao hawakuwa wanajiweza sana, so ikakuwa ni venye hakuna kazi yenye naweza fanya kwa street.
This is compounded by the fact that my parents were not financially stable. So my dad taught me all he could of his line of work, but I wasn't cut out for that.
Akajaribu kunifundisha kazi yenye naweza fanya, lakini ikakuwa siwezi fanya hiyo kazi. Nikajoin
I then joined gangs that are from this area and ended up getting mixed up in all sorts of drugs.
mabeshte wanapatikana huko kwa mtaa, hawa vijana wabaya hawa. So ikatokana hivyo, but nilikuwa natumia hizi madawa za kulevya, nilikuwa natumia bangi, natumia hata hizi miraa hizi, lakini ilifika 2008
But in 2008, I realized that living this kind of life was not adding any value to my life.
hazinisaidii kwa maisha yangu. Ni afadhali niangalie kenye naweza fanya ili iweze ikanisaidia kwa maisha yangu badala kuwa huko na vijana wabaya.
And so I came up with the idea of making these sandals and sewing curtains.
Ndio nikakuja na hii idea ya kutengeneza sandals na hiyo ya kushona curtain.
My brother and a friend came to my aid and assisted me to master this art of making these wares.
Kulingana rafiki yangu na brother yangu alikuja kunisaidia akanifundisha nikaweza kujua.
And so from 2008, I've been doing this work, and it has been my source of daily bread for both my family and my parents.
So kuanzia 2008 nimekuwa nikifanya hii kazi na nimekuwa ikinilisha mimi na familia yangu na wazazi wangu wote.
What challenges did you face as you started up?
Kwanza venye nilianzisha, nilianza kama sina kitu yoyote ya kuanzisha nayo.
When I started, I began with nothing at all, except for the idea in my head.
Kuleta pesa ama kuianzisha ilikuwa ni shida, na nikaweza kupata support kidogo kwa vijana wenzangu.
Starting up was a very difficult task. I, however, had support from my friends, whom I got involved too, and so we became like a self-help group, and through them I've been able to get to where I am today.
Pia iliweza pia nikaweza kuhusisha pia vijana wenzangu, tukakuwa kama kikundi na tukaanzisha, tukaweza kusaidiana mpaka nikaweza kufikia pale sababu ilikuwa na nayo pia kulingana pia na kazi ilikuwa ni shida kwa sababu ya kupata matusi zingine.
I didn't have a sewing machine, and it was even twice as hard because of getting some of the tools.
What lessons have you learned in the course of your business dealings?
Okay, nimepata kwa biashara kuna changamoto mingi, kwa sababu kama hii yangu venye ilikuwa na changamoto mingi.
In business, you will face a lot of hardship, but even going through all this, I still haven't lost hope in this business that I'm doing.
Pia hapo
I still give myself the hope that I will push on and will one day come to see the fruits of my hard labor.
sijaweza ku lose hope na biashara yenye nafanya, bado najitia nguvu nikijiambia hapo mbele itakuja kusaidia.
So there are a lot of things I have learned through this business of mine.
Kwa hivyo ni mambo mingi nimesoma kupitia hii biashara yangu.
What advice do you have for other young people?
Kenye ningewaambia vijana kama mimi, kama ni mzuri
What I would advise my fellow business people is to do what they can do with their lives and avoid staying idle and using drugs,
waangalie kenye wanaweza fanya kwa maisha yao na wachane na mambo ya idleness, drugs. Hizo ndio zinarudisha mtu nyuma, kwa sababu kama mimi saa hii ningefuata ingine mkubwa somewhere, but kulingana na hizi drugs zimenirudisha nyuma kwa life, ndio kwa maana bado niko nyuma kimaisha.
because these are the things pulling one back. If I had resisted drug use, I would be much better off than I am today.
So ningewaurge vijana kama mimi waweze kuwa na ile mind ya kuweza kufanya biashara, hata kama hakuna mtu lakini uweze kuwa unafikiria kuweza kuanzisha biashara wewe yako na pia kama ni mzuri washikane kwa hizi ma youth group zinasaidia sana, haswa kwa hizi biashara kama hizi zinatusaidia sana kwa hizi kwa slum, kwa sababu unapata kama uko peke yako pia
I am then urging my fellow young business people to have a mind of doing business. Even when there appears to be none that can employ you, it is important to have the mindset of being able to start your own business. I would also urge them to join youth self-help groups because they help a lot, especially in such businesses like these in the slums. You don't have anyone to hold your hand to help you achieve your goals. We urge those who can support us to do so, and more so the government to listen to us and give us a helping hand.
mkono katika hii biashara yako inakuwa ni shida sana kuiendeleza. Ndio kwa maana tunaitisha kama kunayo mwenye ako na support ama serikali yetu kama inaweza sikia malilio yetu kama sisi vijana, ili tuweze tukasaidike pia.